Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu, tuifurahie na kuishangilia, maana hakuna kitu chochote tulichokifanya ambacho kwacho kinatupa heshima hii ya kuiona siku ya leo, lakini neema za Mungu zilizokuu zatutosha. Hebu na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu ambaye haujawahi kushindwa. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu, e Bwana, mkono wako utishao, mkono wako wenye mamlaka. Bwana, umeonekana kwetu usiku kucha, naam, umetuacha hata leo twaishi tena. Nambariki msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza. Naomba Bwana useme naye, naomba Bwana uguse maisha yake, umfundishe na kumwonyesha njia atakayoiendea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Pendwa msikilizaji, mkate wetu wa leo tunaumega kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 19. Nitasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema ya kwamba akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Pendwa msikilizaji, habari hii ni habari ya Zakayo, yeye ambaye aliamua kutoka katika hali ya heshima aliyokuwa nayo. Mara nyingi alisikia habari za Yesu, alisikia ya kwamba Yesu ametembea juu ya maji, alisikia habari ya kwamba Yesu amefufua mfu, alisikia habari ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa na majini anakaa makaburini kule njia, alikuwa anateseka na mashetani. Mtu huyu ambaye aliteseka na mashetani kule nchi ya Wagerasi, alisikia ya kwamba ameponywa, amekuwa mzima. Alisikia habari ya kwamba yuko mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12 ameponywa. Alisikia habari ya kwamba mwanamke mmoja aliyekuwa tajiri, yamkini alimfahamu na yamkini alikuwa anakusanya kodi kwake, anaitwa Yairo. Yeye alikuwa na mtoto wake amekufa. Yesu alikwenda kumfufua. Zakayo akasikia habari hizo. Aliposikia habari hizo, Biblia inasema alikuwa ni mkubwa mmoja wa watoza ushuru, alikuwa ni bosi. Akaamua kutoka katika ubosi wake, akaamua kutoka, akasema ubosi hautanisaidia. Akaamua kutoka aende kumtafuta Yesu.
Yuko mtu ananisikiliza sahihi, yeye ameambatana na ubosi, ameambatana na ukurugenzi wake na uafisa wake wa serikali, amekuwa ni mtu wa dhambi, hana muda na Mungu tena. Ameambatana na cheo chake, ameambatana na pesa zake, ameambatana na heshima yake, hana mpango na Mungu. Lakini Zakayo akaamua kutoka, akasema inatosha, akasema nitakwenda nimutafute nipate kumwona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Lakini kimo chake alikuwa ni mfupi, hivyo ilimlazimu kukimbia. Alipojua kwamba Bwana anapita njia ya Yeriko, akakimbia akaenda mbele yake. Alipojua ya kwamba Bwana anapita kwa njia ya Imani Oscar Katana, asubuhi kwenye mkate wa asubuhi, akawa anaweka bando zake anasikiliza. Huko mtu unanisikiliza kila asubuhi, japo hujawahi kupiga simu wala kukomenti chochote, hiyo ni njia unapita, unataka umuone Yesu ni mtu wa namna gani. Na leo una bahati, maana anasema anataka kuingia kwako, anataka aingie kwako, anataka awe mgeni wako. Zakayo akakimbia akaenda akapanda juu ya mti mkuyu. Kupanda kwenye mti sio jambo la heshima, ni watoto wadogo wanaokwea miti, lakini Zakayo hiyo haikujali. Nataka nikwambie mpendwa, usijali status yako, usijali maisha yako, yeye amekuja kwa ajili yako. Lakini ule mstari wa 7 anasema watu wakaanza kunung'unika walipomuona Yesu anaingia kwa Zakayo, wakaanza kunung'unika kwamba Zakayo ni mwenye dhambi. Sikiliza, yani wako watu wamesha kuhukumia ya kwamba wewe utakufa kwenye dhambi, ya kwamba wewe utakufa na mashetani yako. Wamekuhukumu, wamesema kwa jinsi unavyofanya ukahaba utakufa na ukahaba wako. Wanasema kwa jinsi maisha unayoishi utakufa na umasikini wako. Wamekuhukumu. Hata heshima umepoteza kwenye ukoo, umepoteza heshima kwenye jamii yako, maana wamekuhukumu, wamekuhesabia ya kwamba wewe ni mtoza ushuru, ni mtu wa kufa kwenye dhambi. Wakanung'unika. Lakini Zakayo akajitutumua, akasema, Bwana, nimekutafuta na maanisha, nimekutafuta na maanisha. Akasema, leo ikiwa kuna mtu yeyote katika hawa wanaoninung'unikia, nimempokonya chochote cha kwake, leo nitarudisha mara nne, leo nitarudisha mara nne, leo nitarudisha mara nne. Yesu akatabasamu, Yesu akafurahi, akasema, leo wokovu umeingia nyumbani humu, maana huyu naye ni mtu, ni mwana wa Ibrahimu. Sikiliza mpendwa unanisikiliza, yamkini wako watu wananung'unika kwa ajili yako ya kwamba huyu anahubirije na huku ana dhambi. Wako watu wananung'unika kwamba Yesu umeingiaje kwa mtu huyu anakuimbia huku ana dhambi. Umembarikije mtu huyu, mbona ana pesa lakini bado ana dhambi. Watu wananung'unika kwamba kwa nini? Lakini leo Bwana anasema uwe kama Zakayo, amua kugeuka, kuachia zaidi, kuashiria maisha yako kwake, kwamba Bwana, ninatubu, ninaacha dhambi, ili lawama zao, manunguniko yao yasipate Yesu. Maana manunguniko yao yalipopata Zakayo alipotengeneza, alimpa nguvu ya Yesu kusema ya kwamba leo wokovu umeingia nyumbani humu. Natamani Yesu aseme kwa ajili yako ya kwamba leo wokovu umeingia kwa mtu huyu, leo wokovu umeingia kwa dada huyu, ameacha dhambi zake, ameacha uovu wake, ameamua kunifuata, ameamua kunipokea katika moyo wake. Ndugu yangu mpendwa, Bwana ana mpango na wewe. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako.
Kwa nini uendelee kupata tabu? Kwa nini uendelee kuishi maisha ya shida duni na yenye mateso? Kubali kutoka, toke kwenye hali uliyoizoea, toke kwenye maisha uliyoyazoea. Heshima kubwa, lakini bado unapigwa matunguri, bado unachanjwa chale ukiwa uchi. Msaada wako uko katika Mungu ninayemhubiri. Yeye hakuchanji chale, yeye alishamwaga damu yake msalabani. Kwa damu hiyo umelipiwa kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni na akubariki. Mungu wa mbinguni na akutetee. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli, na ukaitwe mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai, kwa Kristo Yesu Bwana wetu, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa. Pendwa msikilizaji, ikiwa liko jambo unataka kushirikiana na mimi, liko jambo unataka nikuombee, unataka kuokoka, unataka kubadilisha maisha yako, nataka nikuahidi ya kwamba nipo kwa ajili yako. Nitakufundisha, nitakusaidia, nitakulea na kuhakikisha unasimama na kuwa karibu na Mungu wako. Damu ya Yesu na inene mema kwa ajili yako siku ya leo, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.